Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo ni hivi, wakati Soudy Brown pamoja na mwenzie Mzee Mkavu Kwisa kutokea Shilawadu Clouds FM, Soudy Brown akiwa bado anaendelea kuuguza mkono wake kuhusiana na kile ambacho alipamiwa au kugongwa na gari la Mose Iyobo, na tunaona siku hizi hata vipindi vyao wanafanya wakiwa wamefunga bandage mikono yao. Sasa bado picha linaendelea kuhusiana na vuta ni kuvute ambayo inaendelea kuhusiana na Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel. Mose Iyobo hakupiga simu kwa kina Sudi kuhusiana na kuomba pengine msamaha, lakini baadaye tukaje kwa ripoti hapa hapa simu iliyopigwa na Aunty Ezekiel wakati akiwa nje kuhusiana na kuomba msamaha kwamba atakaporejea wayamalize. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Mose Iyobo aliposti picha yake ya kwanza akidai kwamba Shilawadu wanatumia mbinu za kumchafua Diamond Platnumz na WCB Wasafi kupitia yeye, yani kupitia na mambo ambazo zinaendelea. Sasa baada ya posti hiyo, Mose Iyobo picha ambayo alikuwa ameweka ni ile ambayo Diamond alikuwa amemshika Mose Iyobo na kuandika maneno hayo. Baadaye tumekuja kuona Soudy Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameposti akiwa na Mzee Mkavu Kwisa wanacheza pool table design kama maeneo fulani hivi ya bar. Katika posti hiyo Sudi ameandika maneno haya: Soudy Brown na ndugu yangu ati Kamanda Mzee Mkavu tunacheza pool table. Thanks Mzee Mkavu kwa kunikaribisha kwako, nimeenjoy sana. Akaweka hashtag Shilawadu, shirika la wanyonge duniani. Baada ya kushuhudia posti hiyo, muda si mrefu Sallam SK, meneja Diamond kutokea WCB, akawa ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweka picha hiyo ya Mzee Mkavu pamoja na Soudy Brown wakiwa wanacheza pool table na kuandika caption ifuatayo: hawa ni wachezaji wazuri sana wa pool table ambao wana kipindi kizuri sana kinaitwa Shilawadu kwenye channel ya Clouds TV. Utawakuta wanacheza pool table. Jana nilikuwa nao, nacheza nao pool table mitaa ya kati. Video zingine zinakuja, mtapendezwa sana pale, kipindi chao kizuri sana sababu ni wabunifu sana. Sasa pengine tutegemea kwamba Ijumaa hii Shilawadu pengine huenda tukamuona Sallam SK akiwa nao ndani ya kipindi. Nini kinaendelea hapa kati? Kwa maana tumeona Sudi amepost, Mose Iyobo amepost, Sallam SK amepost na anatuambia kwamba huenda akaonekana kwenye kipindi cha Shilawadu akiwa nao. Pengine wameshamaliza ya mambo. Kwisa alidai kwamba alipwe vitu vyake ambavyo amevunjiwa, ameshalipwa. Ngoja subiri na tutafahamu kila kitakachokuwa kinaendelea. Mimi naitwa Madi Rashidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.